Mheshimiwa Zainab, mazungumzo haya kwenye jukwaa watu wengi wanayadharau. Huu ni mkataba, hii ni ahadi na wakazi wa Buza. Wengi waliodharau ahadi Bi Zainabu wamezalilika. Wengi walioikataa ahadi wamezalilika, wengine tunao Buza hii. Tunaingia mkataba huu na wakazi wa Buza na kuomba Bi Zainabu, Mbezi Adam Bakari na kunadi, usiniangushe, weka ahadi na wakazi wa Buza. Karibu kwenye maiki.
Haki! Haki sawa na furaha ziende kwa nani? Na yule asiyependa haki? Nikisema Buza mnasema hadi kieleweke, na nikisema Temeke mnasema hadi kieleweke. Buza, Temeke. Waheshimiwa viongozi wa kitaifa, waheshimiwa viongozi wa wilaya, waheshimiwa wananchi, ndugu zangu wa usalama, ndugu zangu pia wanahabari. Jina langu mimi naitwa Zainabu Mndowa Amiri, mbunge mstaafu wa bunge la 11. 2020 niligombea ubunge wa jimbo hili la Temeke, kura hazikutosha. Sijakata tamaa, nimerudi tena kwa wanabuza kuomba ridhaa yenu ili mnichague niwe mbunge wa jimbo lenu. Lakini ndani ya chama mimi Zainabu ni mkurugenzi wa fedha na uchumi wa CUF Taifa, lakini ni katibu wa bodi ya wadhamini wa chama cha wananchi CUF. Ni nafasi juu kabisa ya chama chetu. Bila kuwa na bodi chama hakuna. Mmepata bahati wanatemeke. Zainabu mimi nakuja kwa mara ya pili kuwaomba ridhaa yenu, na insha Allah mimi ndio mbunge wenu. Ndugu zangu wa Buza, 2020 nilikuja kwenu hapa kuomba kura. Wapo wengi walisema wapinzani watakoma mwaka huu, lakini tunasahau ndugu zangu wa Buza, siasa ni maisha na sio ushindani kama wa Simba na Yanga. Tukichagua kiongozi bora atakuwa bora kwa wanatemeke wote na kwa wanabuza wote. Tukichagua kiongozi makini kama mimi Zainabu, nitakuwa kiongozi na mbunge wa wananchi wote bila kujali itikadi ya vyama vyao. Ndani ya Bunge ya Jamhuri ya Muungano nilikaa kwa miaka miwili. Ishaelezwa kwa sababu gani nilikaa kwa miaka miwili. Kuna wenzetu waliondolewa na sisi tukaenda kutokana na utovu wa nidhamu. Na kwa wakati ule bunge lilikuwa halionyeshi mubashara au wanasema live. Kwa hiyo ni mara chache sana wale wenye simu za smartphone ndio walikuwa wanatuona, wenye viswaswadu walikuwa hawatuoni michango yetu ndani ya bunge. Lakini ndani ya Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi Zainabu nilitoa michango mingi, hususani kwa wilaya yetu ya Temeke kwa ujumla na jimbo pamoja na kata kadri nilivyoweza. Katika kikao cha saba cha bunge la 11 kilifanyika tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 2019. Katika mchango wangu nilisema changamoto kubwa tunazozikabili wananchi ni afya. Kwa wilaya yetu ya Temeke, jimbo la Temeke, tuna kata ambayo inatoka bohari kuu ya madawa ya Tanzania nzima, kata ya Keko. Mnajua kata ya Keko kuna bohari kuu ya madawa ya Tanzania. Nikatoa hoja kwamba bohari kuu ya madawa ya Tanzania iko katika jimbo la Temeke, kata ya Keko. Lakini unapoenda Temeke hospitali unaandikiwa dawa, unaambiwa dawa hakuna.
Lakini nje ya jengo la hospitali kuna pharmacy au maduka ya madawa, dawa zipo za aina zote unazotaka. Nikasema hii ni changamoto kubwa kwa Wanatemeke na Tanzania kwa ujumla. Haiwezekani maduka ya dawa yakawa na dawa aina zote ndani ya hospitali hatuna. Uwe mwana CCM ukiambiwa dawa hakuna, hakuna. Uwe chama cha upinzani dawa hakuna, ujue hakuna. Lakini kwenye afya tunatumia gharama kubwa sana katika matibabu. Kwa bahati mbaya au nzuri, ndugu akitangulia mbele ya haki kwenye hospitali zetu, maiti wanazuiliwa. Anaweza kulazwa siku moja kwenye friji, gharama yake milioni 1 mpaka milioni 2. Nilimuuliza Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa, hili ni kero, iwe maiti ya kafu, iwe maiti ya CCM, hata kama ikiwa mjumbe wa nyumba kumi ya CCM utatoa pesa milioni 1. Kweli uongo? Sasa ndugu yangu, unasema ukichagua mpinzani mtakoma. Tunakoma sote, hakuna anayekoma. Juzi katika ufunguzi wa kampeni za rais pale Tanganyika Packers, mlisikia kiongozi wa nchi anasema maiti zisizuiliwe, ni kwa sababu ya kelele tulizokuwa tunazipiga ndani ya bunge sisi wapinzani. Lakini anasema wafiwa wapatane na watu wenye hospitali, wapeleke chukue maiti zao wakazike,